Hatimaye klabu ya Simba imeomba radhi kwa waumini wa dini ya Kikristo, viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo, serikali na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla. Hii ni kufuatia kwa tukio la msanii TUNDAMAN kwenye tamasha la SIMBA DAY siku ya Agosti 8 mwaka huu kutumbuiza uwanjani akiwa na mavazi na vifaa ambavyo imeibua hisia za kuwakera wengi, hasa waumini wa viongozi wa dini ya Kikristo. Uongozi wa Simba kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram wameposti radhi hiyo ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Klabu ya Simba imeomba radhi kwa waumini wa dini ya Kikristo, viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo, serikali, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla kwa usumbufu uliojitokeza kwenye tamasha letu la SIMBA DAY Agosti 8 mwaka huu. Katika tamasha hilo, msanii Khalid Ramadhani maarufu kama TUNDAMAN aliingia uwanjani kutumbuiza, ambapo alitumia mavazi, vifaa na ishara ambayo imeibua hisia na kuwakera wengi, hasa waumini wa viongozi wa dini ya Kikristo. Kwa kuheshimu imani za watu wote, tumelazimika kuomba radhi kwa tukio hilo. Hata hivyo, kabla ya onyesho hilo, Simba hatukufahamu kama TUNDAMAN atatumia aina hiyo ya maudhui, kwani siku ya majaribio hakufanya hivyo. Vile vile tumewataka wasanii hao waombe radhi kwa jamii, ambapo wamekiri na kuahidi kufuata taratibu stahiki katika kuomba radhi na kujutia kosa hilo. Huo ndio ujumbe na radhi ambayo wameomba klabu ya Simba, na wamepost kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram wakiomba radhi kwa kile ambacho kilifanyika kwa msanii TUNDAMAN kutumia maudhui ambayo yaliibua hisia kali hasa kwa waumini wa imani ya Kikristo. Maoni na comment yako iko vipi kwa hiki ambacho wamekifanya klabu ya Simba kuomba radhi? Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.